Naam, mtazamaji wa Promover TV, karibu sana kwenye kipindi cha Ushuhuda. Tunakutana hapa mara zote kwa ajili ya kuweza kusikia shuhuda za watu mbalimbali, mapito na yale ambayo wamepitia na simulizi za maisha, na tunajifunza katika darasa hili kubwa kabisa. Leo tena ni siku nyingine nzuri ambapo nipo Dar es Salaam, ikiwa ni mwezi wa 11, yani Novemba 2022, mwezi wa 11 mwaka 2022. Niko hapa Dar es Salaam na niko na mtumishi mmoja wa Mungu. Umemuona kwa wewe ambaye unafuatilia Promover TV, uliona ushuhuda wake. Anaitwa Mchungaji Prince Kamanda, Kamanda wa Yesu.
Amen.
Alitueleza kuhusu ushuhuda wake na yale ambayo aliweza kuyapitia, changamoto za maisha. Ilikuwa magumu mengi sana ambayo aliweza kuyapitia katika maisha binafsi mpaka kwenye huduma. Tulisikia na tulikuahidi kwamba tukipata nafasi tutafanya mwendelezo. Kwa hiyo nafasi hiyo imepatikana. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupata mwendelezo wa ushuhuda huo, na bila shaka tutajifunza mengi katika mwendelezo huo. Na kama hujaangalia, tumekuwekea linki hapo kwenye comment na description. Utaangalia sehemu ya kwanza, ya pili zilizopita. Zilikuwa ni sehemu ngapi zilizopita?
Sehemu tatu.
Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu utaziangalia, alafu ndio utaendelea sasa katika sehemu hii ya nne ili uweze kufahamu hasa tunapozungumza na mtumishi wa Mungu ni nani, alipitia wapi, kwa wewe ambaye haujaangalia kabisa. Kwa hiyo karibu sana. Lakini unavyoona hapa leo wako wawili pamoja na mimi watatu hapa sasa. Unaweza ukajiuliza tena hapa inakuwaje, huyu ni nani? Utakuja kumfahamu hapa. Kwa hiyo ni kuombe tu uweze kukaa nasi tunapoanza kipindi hiki mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati kabisa ya kipindi hiki. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana, tunamshukuru Mungu, habari za uzima ni nzuri.
Habari za uzima? Ndiyo, ndiyo.
Mungu ni mwema.
Habari za hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam kwema, tunamshukuru Mungu anatulinda.
Ndiyo, ndiyo. Hebu jitambulishe kwanza kwa majina yako kabla hatujasonga mbele zaidi.
Ndiyo. Mimi kwa jina langu naitwa Mchungaji Prince Kamanda wa Yesu. Sana sana mimi ni mwinjilisti na ni mtume niliyetumwa kwa ajili ya kazi ya Bwana kuhubiri Injili.
Amina, amina.
Naishi hapa Dar es Salaam, maeneo ya Segerea, Bonyokwa. Tuko Bonyokwa Kimara na Segerea kidogo.
Amina, amina.
Karibuni sana.
Asante.
Amina.
Sawa. Kuna mwingine hapo umeambatana naye hapo.
Amina.
Jitambulishe kwanza kwa majina yako mgeni wetu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nawapenda kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Kwa majina yangu naitwa, kwa jina linalofahamika la kwanza kabisa naweza kuniita Paulina George, ambayo ni majina nilioanza nayo toka kuzaliwa, niliopewa na baba yangu na mama yangu wapendwa. Lakini kwa sasa nina jina la kiroho. Kwa wale ambao tumeokoka tuweza kutambua nikisema la kiroho, naitwa Dorcas. Amina, ndo majina yangu.
Amina, amina. Basi ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Karibu sana. Ni nani huyu mchungaji?
Huyu hapa ndo mke wangu aliyevumilia miaka 6, ile njaa, zile shuruba, tukiwa pamoja mpaka leo.
Wow, wow, wow.
Amina, amina.
Basi ni bahati kubwa sana kwamba leo wana Promover tumepata nafasi ya kumuona mke wa mchungaji Prince, yule ambaye walikuwa naye kwenye yale matatizo mengi wamepitia, kulala njaa, kufukuzwa nini. Kumbe ndio huyo hapa leo tumeweza kumuona. Kwa hiyo mama, ubarikiwe sana,
Amina.
Amina, amina, amina.
pole na hongera pia. Sawa, tutakuja kufahamu sasa kwa undani zaidi, maana wengi walikuwa wakiuliza, wanatamani tuweze kupata kusikia kutoka kwa mke wa mtumishi wa Mungu, naye aweze kusema kitu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo imekuwa bahati tuko naye hapa na atatueleza kwa undani kuhusiana na yale ambayo ameweza kuyapitia. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana.
Amen.
Haya, na nilitaka tuzungumze kidogo na mama mambo mawili matatu hapa, atueleze kidogo yale ambayo ameyapitia, alafu baada ya hapo tutaenda kwa undani zaidi kwenye mwendelezo wa ushuhuda huu, ambapo mtumishi wa Mungu atatueleza leo kwa undani kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kumpokea Kristo, safari yake ilikuwaje mpaka kuweza kumpokea Kristo, lakini pia mpaka kuweza kumpata huyu mama kuna historia alitueleza Kipindi kile alitueleza kwamba kuna kipindi mpaka alienda mlimani kwa ajili ya kufunga kule polini Chato kule, akakaa kwa ajili ya kumtafuta Mungu akiwa anaomba aweze kupata mke mwema.
Amina. Amina.
Yote hayo hakutueleza kwa undani. Kwa hiyo leo tutayafahamu hayo kwa undani. Pamoja na hayo pia tutaweza kusikia safari yake ya wokovu na mengine ambayo tukuyafahamu. Kwa hiyo tutakuja kusikia hayo, lakini kwanza tutaanza na mama hapa atueleze machache ambayo ameweza kuyapitia, alafu baada ya hapo tutaendelea na haya mengine.
Amina.
Mbarikiwe sana jamani.
Amina na nyie pia.
Amina.
Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na kuomba tuweze kwenda wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati. Ukipata ushuhuda kama huu, hakikisha unausambaza, una share linki kwa wengine na wengine kadri uwezavyo. Share sana kwenye magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Facebook, magrupu ya Telegram, magrupu ya Twitter, kwingineko kote share, sambaza linki, na kama unashindwa kusambaza unaweza ukanitafuta nikakuelekeza jinsi ya kusambaza, na ni hakika kwamba utabarikiwa sana sana. Kwa hiyo karibu tuweze kuongozana. Kwa wewe ambaye ni mgeni pia hakikisha una subscribe kwenye channel yetu, una subscribe, una like na una comment pale kama una maoni. Ukifanya hivyo inatusaidia ili channel hii iendelee kupata nguvu zaidi, kuwafikia watu wengine wengi zaidi kama ambavyo imekufikia wewe. Channel yetu inaitwa Promover TV kwenye YouTube, andika PROMOVER, Promover TV. Ubarikiwe sana na karibu sana. Naam, kwa hiyo kwa sasa niko hapa na mtumishi wa Mungu. Tunaanza na mama mchungaji Dorcas.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Tulimweleza msikilizaji na mtazamaji mambo mengi kuhusu wewe. Yako mengi sana ambayo mmeweza kuyapitia, na bila shaka kama nilivyoeleza hapo mwanzo, nakupa pole na hongera pia.
Amina. Amina.
Sawa. Nilitaka nifahamu kwa sababu tumekwisha sikia mengi, mtumishi wa Mungu alitueleza mengi kuhusiana na maisha yenu kwa ujumla, lakini kwa sasa nilikuwa natamani kuweza kufahamu kutoka kwa upande wako hasa hizi changamoto uliwezaje kuzihimili hizi changamoto? Je, kuna kipindi ambacho labda ulitamani kwamba bora uondoke tu nyumbani kwa sababu changamoto hizi zimekuwa nyingi, maisha yamekuwa magumu? Kuna kipindi hicho kiliweza kutokea ama uliweza kuzihimili hizi changamoto tu kwa ujumla? Karibu sana.
Amina. Changamoto ni kweli tulipitia changamoto, zilikuwa ngumu na nzito, lakini haikuweza kutokea hata siku moja kuwaza kwamba nikimbie changamoto. Maana katika changamoto zote tulikuwa pamoja, mimi na mume wangu, tukitiana moyo kupitia neno la Mungu kwa ajili ya kusonga mbele na kazi ya Mungu. Na katika changamoto zote tulijaribu kumkaribia Mungu sana, maana yeye ndiye aliyekuwa kiongozi katika maisha yetu.
Na kwa upande wako wewe mwenyewe kiimani vipi? Uliokoka mwaka gani, labda kwa muda gani ulimpokea Kristo?
Mimi niliokoka mwaka 2015 mwanzoni, ambapo aliyeniongoza sala ya toba ni mume wangu mwenyewe. Akanifundisha, na katika kuniongoza sala ya toba sio kwamba tulikuwa tushaanza mahusiano, hapana. Alinifundisha kwa kipindi hicho ambacho tulikuwa hatujaanza mahusiano, akawa kama baba yangu wa kiroho. Nilimsikiliza sana, nikamfuata sana maelekezo aliyonipa yote, na nikaona mafanikio. Na nilipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niliona mabadiliko makubwa sana katika maisha yangu, na niliona furaha kubwa sana katika maisha yangu ambayo nilikuwa sijawahi kuiona.
Kwa Kwenye changamoto hizi ambazo mlipitia, kuna changamoto ambayo unaikumbuka ilikuwa ni kipindi kigumu sana, unasema hiki unakikumbuka sana?
Ndiyo, nakumbuka kipindi kigumu sana ambacho hicho kipindi ni kipindi nakaribia kujifungua mtoto wa kwanza, ambapo katika hali ya kawaida inatakiwa mama kwenda kujifungua, inabidi uwe umejiandaa kwa baadhi ya mambo ambayo kwa utaalamu wa kiafya wanakuelekeza uandae mambo kadhaa, lakini katika kipindi hicho kwangu haikuweza kufanyika hivyo kwa sababu maisha yalikuwa hayako vizuri, maisha yalikuwa ni magumu, tulikuwa hatuna makazi rasmi ya kwetu kusema kwamba tupo katika nyumba yetu, au hata kama ni kupanga, tupo katika nyumba yetu tunaweza kujitosheleza mambo yote. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana mpaka kwenda kujifungua mwanangu wa kwanza, ilikuwa si hali ya kawaida, ila Mungu tu ndiye aliyetuwezesha mpaka kushinda.
Sawa.
Amina.
Binafsi unadhani kitu gani hasa ambacho kimesababisha mpaka leo kufikia hapa? Tunaona mnaendelea, mko pamoja, mpo kwenye ndoa, hamjaachana, japo kulikuwa na changamoto nyingi, maisha yanaendelea. Unadhani hasa ni kitu gani ambacho kilisababisha? Je, ni ushauri kutoka kwa watu? Je, ni moyo wako mwenyewe? Ni mume wako? Ama ni nini hasa ambacho unadhani kilisababisha mpaka muweze kushinda mpaka hapa mlipofikia?
Kilichosababisha kushinda si kwa ushauri wa mwanadamu wala si kwa kuweza kwetu, hapana. Kilichotuwezesha ni Mungu mwenyewe ambaye alikuwa pamoja nasi katika mambo yote, na ni kusudi lake mwenyewe kupita katika hayo yote, na akiwa ana kusudi kubwa sana juu ya maisha yetu na kutupitisha katika hayo. Alitupitisha ili tukishapita kusudi lake na mapenzi yake yaweze kutimizwa.
Amina, amina. Kitu gani kikubwa huwa unamshauri sana mpaka leo unaendelea kumshauri mume wako katika huduma, katika maisha?
Amina.
Kitu cha muhimu sana ambacho huwa unamshauri ni nini?
Kitu kikubwa sana ambacho huwa namshauri ni kuto kumwacha Yesu Kristo, ni kumsikiliza Mungu kwa jambo lolote lile ambalo anamwambia kufanya. Na katika yote hayo Mungu hajakaa kimya katika maisha yetu. Tunapomuomba anatupa maelekezo jinsi gani tufanye. Kwa kikubwa anachomshauri ni kwamba tumsikilize Mungu, lile analotuambia kufanya ndilo tulifanye na kulifuata hilo.
Sawa. Na kuhusiana na huduma kwa ujumla mpaka ilipofikia kwa sasa, unaweza ukaizungumziaje huduma ya mtumishi wa Mungu mchungaji mume wako?
Amen. Huduma jinsi ninavyoweza kuizungumzia, maana kwa kipindi hiki tulipofika tunasema kwanza Mungu ni Ebeneza, kwa sababu anatupitisha kipindi kwa wakati wake. Kwa hapa tulipofika anatutengenezea njia nyingine, maana ni mengi sana tumepita katika huduma. Tunaanza huduma kwa maelekezo ya Mungu. Inapofika wakati yapo mambo yanajitokeza, lakini Mungu pia hajawahi kutuacha katika yanayotokea. Pia tunamsubiri Mungu, tunamwambia Bwana ufanye kwa wakati huu lile unalotaka lifanyike sasa, kwa wakati huu tunakungoja wewe. Kwa wakati huu mume wangu anaendelea na huduma na kushuhudia kama alivyoeleza katika kipindi kilichopita, ana huduma ya uinjilisti, utume pia. Hajaacha kumtumikia Mungu kwa nafasi anayoipata yoyote ile, anamtumikia Mungu. Kama ni injili, anaendelea kuhubiri injili, tunaendelea kumtumikia Mungu. Lakini kwa sasa tupo katika maelekezo ya Mungu pia, ni jinsi gani sasa, ni hatua gani inayofuata ya kumtumikia Mungu, ambapo hatua hiyo inayofuata pia Ni katika kueneza Injili, kuhubiri Injili sehemu zote.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sasa familia inaendeleaje kwa ujumla na mabadiliko yakoje? Maana tulisikia kipindi kile kwa mchungaji anatueleza ilikuwa mengi masuala ya kulala njaa, kushinda njaa, kukosa mavazi na vitu kama hivyo ilikuwa kwa wingi sana. Kwa sasa hivi kwa ujumla maisha yakoje? Bila kutudanganya na kutuficha.
Kwa sasa hivi maisha kwa mahala tulipofika naweza nikasema ni mazuri, kwa sababu tumetoka katika kipindi cha kulala njaa. Mtu ukitoka katika shida ukafika mahali unapata uhakika wa kula. Uhakika wa kula, unaweza ukapata chai, ukala mchana, ukala jioni. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hali ya maisha kwa sasa hivi. Tuna uhakika wa kula. Kama mimi najishughulisha na mambo mengi mengi kwa kweli. Sijapata kazi permanent ya kusema kwamba hii ndio kazi yangu nifanye kwa ajili ya kutupatia kipato, hapana. Lakini kazi yoyote inayokuja mbele yangu nikaona kwamba hapa naweza nikapata kipato cha kutuwezesha kuvuka katika siku ya leo, nafanya na sichagui kazi. Mungu kanijalia afya na nguvu, kazi nafanya. Kwa katika hali ya sasa hivi maisha ni mazuri kwa sababu tuna uhakika Mungu hajatuacha, tuna uhakika wa kupata chakula, mavazi kama hivi, na uhakika wa kuvaa hata kama nguo ni chache, lakini una uhakika wa kubadilisha. Ukitoka leo na kesho unaweza kubadilisha nguo nyingine ukafua. Tuna uhakika wa kupata pia sabuni ya kufua, ambapo kipindi hicho sabuni ilikuwa ni ngumu sana kupata, wakati mwingine tunafua bila sabuni. Kwa hatua hiyo ambayo tumepiga, tunasema Mungu ametuwezesha. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo, tunasema ni nzuri.
Watoto wanaenda shule?
Watoto wanaenda shule, ndio. Watoto wetu japo ilikuwepo kuchelewa chelewa kwa sababu ya maisha hayo ambayo ameyaeleza hapo katika vipindi vilivyopita. Watoto wetu wapo chekechea wawili, wa kwanza na wa pili wapo chekechea. Mwakani mtoto wa kwanza anaenda kuanza darasa la kwanza. Kwao wanaendelea vizuri na maendeleo yao shuleni, kwa kweli Mungu ni mwema, wanaendelea vizuri, wanauelewa. Hata walimu pia wanasema kwamba watoto wanauelewa. Tunamshukuru Mungu sana.
Una watoto wangapi jumla?
Nina watoto watatu.
Sawa sawa. Haya basi, kitu cha mwisho kabisa ambacho ungependa kumweleza yule ambaye amefuatilia ushuhuda na ameyatazama mahojiano haya, ni kitu gani ungependa kumweleza?
Kitu ambacho ningependa kumweleza mtu yeyote yule ambaye amesikiliza ule ushuhuda ni kwamba asikilize ule ushuhuda uweze kumtoa katika nafasi moja impeleke katika nafasi nyingine. Na pia kitu kingine ningependa kuwashauri mabinti ambao wanahitaji au wanaelekea katika kipindi cha kuolewa. Unapoenda kuolewa usiende kwa matarajio kwamba mambo yote yanaenda kwenda vizuri. Hasa nigusie kwa wale ambao wanatamani kuolewa na watumishi wa Mungu. Kuna mabinti wengi sana wanatamani kuolewa na watumishi wa Mungu. Ni washauri hao sana. Unapomwona mtumishi wa Mungu na unapenda kuolewa naye, pia uwe umejiandaa sana na umejipanga kuweza kukabiliana na hali au kukilea kile ambacho kimo ndani ya yule mtumishi wa Mungu. Usimuone kwa juu kwamba huyu anamtumikia Mungu, hapana. Kipo kitu ambacho kipo ndani yake kinachomfanya kwamba asimame pale na wewe upendezwe naye anapomtumikia Mungu. Wewe unapotamani kuolewa naye na yamkini umepata fursa ya kuolewa na mtumishi wa Mungu, wewe sasa unakuwa umebeba ule mzigo na wewe unakuwa mtumishi wa Mungu. Lakini kinachotakiwa ni wewe ujipange kwa ajili ya kubeba kile kilicho ndani ya yule mtumishi wa Mungu ili aweze kukifikisha, ili aweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu.
Maana wewe unapoenda katika nafasi ile, kwa ujumla mwanamke ana nafasi kubwa sana kumfanya mwanaume ambaye ni mtumishi wa Mungu aweze kufika pale ambapo Mungu amefika, amehitaji afike. Wewe mwanamke usiposimama vizuri, mwanaume kufika, mwanamume ambaye ni mtumishi wa Mungu kaandaliwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, kufika pale ambapo Mungu anahitaji afike, au kazi ile ambayo Mungu amempa aweze kuifanya, itakuwa ngumu. Kitakachompa wepesi ni wewe mwanamke kusimama kwa ajili ya kumtia moyo, kwa ajili ya kwenda naye vizuri, ili mwanaume aweze kupata wepesi wa kuweza kufikisha kile kitu ambacho Mungu amemwekea ndani yake kukifikisha, au injili ambayo Mungu amempa kuweza kuihubiri vizuri. Amina.
Amina. Basi ubarikiwe sana na hongera kwa huduma na pia kila la heri katika kile ambacho umeendelea nacho.
Amina.
Amina.
Barikiwe.
Okay, tunaendelea na sasa tuko na mtumishi wa Mungu hapa, yule ambaye ana ushuhuda, mtumishi wa Mungu Mchungaji Prince. Atatueleza sasa kwa undani kuhusiana na kile ambacho tumekudokeza pale awali kuhusiana na mwendelezo wa ushuhuda, ile safari ya wokovu na kumpata mke wake ilivyokuwa na mambo mengine mengi utayafahamu hapa. Mtumishi wa Mungu, kwa mara nyingine tena, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Namshukuru Mungu, uzima mzuri. Mungu ni mwema.
Sawa. Kwa mara nyingine tena, hebu jitambulishe kwa yule ambaye anakutazama.
Amina. Kwa mara nyingine mimi najitambulisha kwa jina, naitwa Kamanda wa Yesu Kristo. Kwa jina la nyumbani naitwa Prince Paschal John Mrema. Amina, amina.
Sawa. Tuko tayari kusikiliza kwa undani kuhusiana na kama ulivyotueleza awali, yale mapito uliyopitia, safari yako ya wokovu. Sijui utaanza na safari ya wokovu ama safari ya kumpata mke. Karibu.
Amina. Naweza nianze na safari ya wokovu, nitaharakisha. Nitaharakisha, sitasimulia kirefu zaidi. Amina. Basi nipende kwanza kuwashukuru ndugu zetu watumishi wa Mungu Promover TV kwa kazi nzuri sana ambayo mnaifanya. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana, Mungu awabariki sana.
Amen.
Kazi nzuri ya kufikisha shuhuda kwa watu wote duniani. Niseme duniani kwa sababu mimi tangu nimetoa ujumbe ule wa kwanza, ule ushuhuda wa kwanza, nimepigiwa simu na watu kutoka nchi mbalimbali, kutoka Saudi Arabia, kutoka Amerika, kutoka Kongo, kutoka Kenya, kutoka Burundi, yani sehemu nyingi sana. Dubai nimepigiwa simu na watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakitiwa moyo, wanafurahi, wanafunguliwa. Kwa kweli nimeona kibali kikubwa. Mungu awabariki sana Promover TV.
Amen, amen.
Mungu azidi kuwainua katika jina la Yesu.
Amen.
Na pia nipende pia kuwashukuru wale wote ambao wametutia moyo, wametupigia simu, wamezidi kututia moyo. Yani tumezidi kunenepa, tumezidi kunenepa. Yani tumenenepa sasa hivi, tumenenepa kwa sababu tulikuwa tumeachwa kwa muda wa miaka 6, hatuna hata wa kutupigia simu. Sasa hivi tunapigiwa simu na watu kutoka nje. Ni utukufu mkubwa, ni utukufu mkubwa na ni hatua nyingine tena iliyo kubwa zaidi. Mungu awabariki sana, nashukuru sana.
Amen.
Basi katika hayo yote, nipende kuanza sasa ushuhuda wangu wa, nitaanza na historia. Mimi nimeokokaje? Mimi nimeokoka mwaka 2006 tarehe 31 mwezi wa 10, siku ya Jumanne saa 4 asubuhi.
Nyumbani kwa rafiki yangu anaitwa Fastoni. Rafiki yangu huyu alikuwa amenitangulia miezi 6 akiwa ameokoka, na mimi nilipokuja kuokoka nikapelekwa kwake na Mungu mwenyewe. Historia yangu ya kuokoka, siku hiyo mimi sikuwa na wazo lolote la kuokoka. Pindi sijaokoka mimi nilikuwa ni kijana ambaye nilikuwa mkorofi, si sana sana, lakini kwa kiasi nilikuwa mkorofi. Nilikuwa nakunywa pombe na nilikuwa napenda sana anasa za dunia kama disco na vitu vingine, mpaka kiasi kwamba natoroka nyumbani, naweza nikavunja komeo ili nikija usiku niweze kuingia. Kwa hiyo nilikuwa na vitu vya ajabu, nilikuwa nimejichora matatu kwenye mwili, lakini Mungu akaja kunitoa huko. Siku hiyo ya Jumanne tarehe 31 ninayoitaja, mwezi wa 10, siku mwaka 2006, ilikuwa asubuhi saa 12. Nimeamka nimekaa, mamangu akaniamsha kwenda kazini. Nikaamka hapo bado naishi na wazazi, nikakaa kwenye mlango wa kutokea chumbani kwangu. Wakati nimekaa nilisikia sauti. Nilisikia mtu ananiita Prince. Nikageuka nikaangalia aliyeniita Prince ni nani? Sikujua ni nani. Akarudia tena mara ya pili, Prince. Nikageuka nikaangalia anayeniita Prince ni nani? Akaita tena mara ya tatu, na sauti yake anavyoita anaita kwa kishindo kikubwa. Alivyoita mara ya tatu nikaitika, lakini kuitika kwangu sasa pale naitika kama mtu ambaye namuitikia mtu ninayemuona, ila sauti yangu aliyoko pembeni yangu hawezi kuisikia. Mimi naona nimeitika, lakini aliye pembeni yangu hawezi kuisikia sauti. Basi nilivyoitika akaniambia kuanzia leo nenda kaokoke ukamtumikie Mungu, uliyoyafanya yanatosha. Akarudia mara ya pili, nenda kaokoke ukamtumikie Mungu, uliyoyafanya yanatosha. Akarudia mara tatu vile vile, nenda kaokoke ukamtumikie Mungu, uliyoyafanya yanatosha. Usipookoka leo utakufa, hautaishi. Kwa nilinyanyuka nikaanza kukimbia kama mtu ambaye nimepagawa na wazimu fulani. Nikaanza kukimbia barabarani, nasikia sauti inanielekeza nenda kwa Fastoni, nenda kwa Fastoni, ambaye sasa ndo huyo rafiki yangu aliyekuwa amenitangulia miezi 6 akiwa ameokoka. Nikaenda nyumbani kwake nikakuta yupo, nikaona kama vile ameondoka hatarudi tena. Moto na usikia ndani yangu. Basi muda si muda akaja. Alivyokuja nikamwambia, ndugu yangu, mimi nimekuja kuokoka, uniongoze sala ya toba. Hakuamini. Kwanza nilivyokuwa nafanana, nilikuwa ni mtu ambaye nimekaa kikomando komando. Sinione leo kamwili kadogo, nilikuwa ni mtu ambaye nabeba mavyuma. Nilikuwa ni mtu ambaye najifunza kupigana makareti nini, kuruka samasoti, naweza kuruka ukuta mrefu sana. Nikapita juu nikaondoka. Kwa hiyo akaniangalia nimevaa tu macheni cheni, mashanga shanga, nilikuwa nimevaa mashanga mara kiunoni, mara kwenye mikono, mara shingoni, mara wapi. Nilivyofika akaniambia, kweli umekuja kuokoka? Nikasema ndio, nimekuja kuokoka. Ukumbuke wewe, mimi na wewe tulikuwa tunafanya uhuni huu pamoja. Hakuamini. Basi mwisho wa siku akaniambia, basi nikuongoze sala ya toba. Nikamwambia kweli, nikavua kila kitu nikamwekea hapo, akaniongoza sala ya toba tangu siku hiyo. Kwa tangu siku hiyo aliponiongoza sala ya toba, alianza kunifundisha namna ya kuomba, namna ya kumtafuta Mungu. Nilipofika siku ya Alhamisi, ndio ilikuwa siku ya ibada za katikati ya wiki kanisani kwetu. Akanipeleka kanisani siku hiyo, nikapokelewa kanisani siku ya Alhamisi, nikaanza kujifunza neno. Sasa katika kujifunza neno, mimi baada ya kuokoka, kuna moto uliwaka ndani yangu wa kumtafuta Mungu, moto wa kuomba ambao ulikuwa si wa kawaida. Nilianza na kasi kubwa sana kwenye wokovu ambayo haikuwa ya kawaida.
Na nilisikia nimechukia kitu kinaitwa dhambi. Kitu kinaitwa dhambi. Nilikuwa napenda sana uzinzi, nilisikia nimechukia sana. Nilikuwa napenda sana kunywa pombe, nilisikia nimechukia sana. Kupigana, nilikuwa napigana mimi sana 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 sana, na nikipigana na mtu hata kama ni 10 wote wataondoka wananundu, lakini nilisikia nimechukia, nikasikia yani nimekuwa mtu mwingine tofauti. Kwa nikawa naomba kuliko kawaida. Kila siku niko kanisani, kila siku niko kanisani. Katika kuendelea kujifunza, nilianza kumtafuta Mungu, nikatiwa roho ambayo ilikuwa ni ajabu. Ni pale kanisani kwetu kuna mlima, wale wa kwetu kule Bukoba, niliokokea kijijini. Mungu alinitoa hapa Dar es Salaam, nilifanya kuna ukorofi fulani nilifanya, ikaonekana familia yangu wanirudishe kijijini. Nikakome kwanza huko. Kwa hiyo nikarudishwa kijijini kwa ajili ya kukomeshwa, ili kwanza waone kama ukorofi utaisha au utapungua. Kumbe ninapopelekwa kule kijijini ndo naenda kupata neema ya wokovu. Sasa kule kule kijijini, kanisani kwetu pale, kanisa letu liko hapa chini, juu yake kuna mlima mkubwa sana wa kule kwetu. Wanaoweza kunisikiliza na kuona ushuhuda wangu watajua nachokiongea. Ule mlima unaitwa Kagwantola, kwenye kata moja inaitwa Minziro, wilaya ya Misenyi kule Bukoba. Sasa ule mlima Kagwantola nilianza kuhimizwa kila siku nianze kwenda kule mlimani kuomba. Kwa nilianza kwenda mlimani kule kuomba kila siku usiku. Naenda usiku, nakaa usiku wote mpaka inafika saa 10 za usiku, niko kwenye mlima peke yangu. Siogopi. Yaani hata kikija kitisho nilikuwa naweza kusikia sauti ya mbweha anabweka, lakini hata nisiogope. Naomba ikifika saa 10 naanza kurejea nyumbani ama kanisani. Nakuja kanisani, nafika kanisani, nafungua kanisa, naingia kanisani peke yangu. Naanza kumshukuru Mungu, Baba asante kwa sababu umenipa neema ya kuomba mlimani, nimerudi salama. Asubuhi naondoka kwenye kazi zangu. Jioni yake tu nitasemeshwa nirudi kwenye ule mlima. Kwa hiyo nimekuwa namtafuta Mungu sana. Nikatoka kwenye ngazi ya kuingia mlimani tu, nikaanza kuambiwa niende kwenye msitu. Kule kwetu kuna msitu mkubwa. Ule msitu umezunguka kutokea Tanzania umekuja mpaka Uganda. Kwa ule msitu nilikuwa naenda peke yangu kwenye lile pori, na ule msitu ni mkubwa sana. Tunajuaga misitu tunayopita barabarani, tunaenda mikoani, ile misitu ni midogo sana. Ule msitu umefunga giza sana, yani ni giza, kiwe kiangazi iwe ni kipindi cha mvua, wenyewe ni giza tupu, huwa haunaga mwanga wowote. Kwa hiyo nilikuwa naenda kule, naenda naweza kukaa kwenye kichaka fulani, naomba katika ule msitu, naomba, namtafuta Mungu mpaka nikisikia Roho Mtakatifu ameniambia sasa rudi nyumbani, ndo nitaondoka nyumbani. Kwa nimekaa chini ya mchungaji wangu nafundishwa kumtafuta Mungu kwa staili kama hiyo ndani ya miaka ambayo si michache. Si michache. Nikakaa katika kumtafuta Mungu. Katika kumtafuta Mungu huko, baada ya kuokoka nyumbani, sikueleweka. Ni kweli mama yangu mwanzoni aliona nitabadilika, na ni kweli nilianza kubadilika, lakini kwa sababu nyumbani walikuwa na dini nyingine hawakunielewa. Hawakunielewa. Nilianza kuinuliwa vita. Nikienda kanisani kwenye maombi kama hivyo, nikirudi nyumbani nakuta chakula hamna. Nakuta chakula hamna kabisa, au nitaambiwa nenda kale kanisani ulikozoea kwenda. Nikavumilia, nikazidi kukaza mwendo. Baba yangu mzazi siku moja aliniita ofisini kwake, nikaenda, akaniambia, kati ya wanangu niliokuwa nawapenda ni wewe, lakini kwa sababu umeamua kubadilisha dini hii, kuanzia leo wewe sio mwanangu na sitakusaidia chochote. Nilimwambia baba, ungesikia habari kwamba mwanao kafanya uhuni au kafanya kitu kibaya, amekamatwa, amepelekwa polisi, na kusikia taarifa ya mwanao ameokoka, Amemrudia Mungu, ameacha maovu yote aliyokuwa anafanya. Lipi bora kwako? Baba aliniambia, wewe kwa sababu umeacha dini iliyokuzaa ya baba yako na babu zako na babu zako, umeifuata dini hii mpya, dini za wazungu, kuanzia leo sio mwanangu. Lakini hila alikunifanya kurudi nyuma. Kwa ujasiri Mungu alionipa mimi tangu naokoka. Usione leo naitwa kamanda wa Yesu. Ukweli mimi Mungu aliamka amenipa roho ya kikamanda katika imani ya uokovu. Nimeamka ni jasiri, nilikuwa niko tayari kwa lolote lile. Kwa nikiwa chini ya mchungaji wangu hapo, naenda namshirikisha mchungaji wangu, namwambia mama, mchungaji wangu alikuwa ni mchungaji mwanamke, mchungaji wangu kiongozi, mume wake alikuwa msaidizi, mchungaji msaidizi. Namwambia mama, napitia hali hizi na hizi, ananitia moyo, ananiambia usiogope. Na unyimwa chakula, ananiambia usiogope, endelea kukaza mwendo. Hiyo ndo original ya uokovu. Ili ujue kwamba umeokoka ni pale unapopitia kwenye hali kama hizo. Nikawa nainuliwa vitimbi kwenye familia. Bibi yangu akaja akaniwekea kesi siku moja, kisa nimeokoka. Akaniambia, akasema ameniibia blanketi yangu, ameniibia na karanga zangu, kwa hiyo huyu ni mwizi. Akaja hapa Dar es Salaam yule bibi yangu akakalisha familia nzima, akasema yule mjukuu ameniibia blanketi, ameniibia karanga. Karanga sizijui, blanketi sijui hata inafananaje. Akasema ameniibia. Kwa hiyo familia yote ikazidi kunikasirikia, na kwa sababu bibi amesema mimi ni mwizi, yaani ndo nikakasirikiwa zaidi, nikatengwa kabisa, nikawa sina kibali hata kidogo, kisa nimeokoka. Lakini nikaendelea kuweka msimamo, nikasema simwachi Yesu, nitaendelea kusonga mbele na Yesu. Kwa hiyo ikafika wakati katika harakati hizo zote, nyumbani nakuja chakula sipati, kisa nimeokoka. Nikitoka kwenye maombi sipati huduma za kutosha, kisa nimeokoka. Mama yangu akaanza kupatwa na magonjwa ambaye hajulikani yametoka wapi. Akawa anapima kwenye vipimo, akipima kwenye vipimo waoni ugonjwa, akipima kwenye vipimo waoni ugonjwa. Kwa sasa ikafika wakati akachoka, wakaenda hospitali zote akachoka. Nikaanza kumwambia mama, okoka. Mama ananidharau sana, ananikaripia. Mama akinikaripia sio ni shida, naondoka naenda kanisani, na nikirudi adhabu yangu kama kawaida, nakasirikiwa. Mwisho wa siku mama yangu akaniambia niombee. Sasa nikawa nikimuombea yeye anakaa vizuri, nikimuombea anakaa vizuri, nisipomuombea akienda kule kwingine mambo hayakai vizuri. Kwa hiyo akaona tofauti. Mwisho wa siku mama akaamua na yeye kuokoka, kunifuata. Mama alipookoka akanifuata huku kwenye uokovu. Mwisho wa siku wadogo zangu wakanifuata. Waliponifuata wote, nikazidi kukasirikiwa. Nakumbuka baba yangu alinipigia simu akaniambia, kwa sababu na hawa wengine umeamua kuwapeleka huko kwenye imani yako, sasa kuanzia leo wewe na hao wenzako hamtaona huduma yangu hata moja. Kwa na wao wakasusiwa kwa ajili yangu mimi. Mimi ndo nikasimama kuwatia moyo, kuambia tuzidi kusonga mbele na Yesu. Yesu Kristo anajua tutaishije, tutakula nini, tutakunywa nini, tutakaaje. Kwa nikasusiwa huku naishi na wadogo zangu. Wale wadogo zangu wanasoma, mimi nitawatunzaje? Lakini nikakaa nikawa napambana. Hapo niko kijijini napambana kweli kweli mpaka jasho linanitoka kweli kweli. Naenda nahubiri Injili, narudi, naenda kupambana kutafuta pesa. Niko kijijini, nitaishije, nitafanya nini? Wadogo zangu wanasoma, wamesusiwa hadi kulipiwa ada. Ikitokea nimefanya kitu chochote kile ambacho ni hapo nyumbani, mfano nimeuza hata mti tupata hata matumizi, yeye unageuka kuwa kesi, kisa nimeokoka. Lakini hayo yote nikayavumilia, nikazidi kupambana, kuipambania imani. Nikaendelea kupambana, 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 natoka naenda nahubiri Injili, naleta watu kanisani, nahubiri Injili, naleta watu kanisani. Siku moja katika harakati hizo za kuhubiri Injili nilikamatiwa mawe na wazee wa kijiji.
Wazee wa kijiji wanatufahamu nyumbani, wananifahamu mimi ni mtoto nimezaliwa pale. Wanasema huyu mtoto hawezi kuja kutukanyaga kichwani, anatuhubiria vitu vya namna hii, anatuambia tusinywe pombe, anatuambia tusifanyeje. Wakanikamatia mawe, wakanizunguka wote kunipiga. Walivyozunguka kunipiga, sikujua roho ya ujasiri ilitoka wapi. Nilivaa roho ya ujasiri ambayo ilikuwa si ya kawaida. Nilizidi kusimama katikati yao, sikuacha kuhubiri. Niliendelea kuhubiri Injili, nikaendelea kutangaza habari za Yesu, nikaendelea kusema habari za Yesu. Wale watu mwisho wa siku wakatawanyika mmoja baada ya mwingine, wakaondoka. Kwa katika ujana wangu nimeamka, nina msimamo wa kumtumikia Mungu, wa kumtafuta Mungu, wa kuhubiri Injili. Na nimeamka ni kijana ambaye sitaki mazoea na mtoto wa kike. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha mazoea yoyote yanayoweza kuniweka kwenye kitu kinaitwa vishawishi vya kuniweka katika dhambi ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea haya, lengo langu ni nini? Nataka kuonyesha kitu fulani, kwa sababu katika harakati zetu za kuendelea na majaribu yetu yale ya miaka 6, kuna baadhi ya ndugu ambao walikuwa wanasema bwana yule ni mtenda dhambi, alianguka kwenye dhambi ya uzinzi, alifanyeje? Na kwa hiyo nasimulia haya ili nivuta historia ambayo historia hii iko wazi hadi kwa wale ambao nimekuwa nao wameniona katika wokovu, mpaka mchungaji wangu, sababu mchungaji wangu ananifuatilia kule kijijini. Hata juzi wakati hii ya kwanza iliporushwa, nikamwambia mtumishi wa Mungu, naomba ukaangalie sehemu, ufungue YouTube, tafuta Promover TV, utaona nilichokiweka kule. Kwa hiyo ananifuatilia kila kinachoendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika harakati hizo mimi nilikuwa najihadhari sana na kitu kinaitwa mtoto wa kike, kutengeneza mazingira ambayo mimi yataniweka kwenye vishawishi, nikiogopa kitu kinaitwa dhambi ya uzinzi. Mpaka siku moja nishawahi kumuuliza mchungaji wangu swali moja la kitoto, sijui ni la kitoto, sijui la kitu uzima, nikamuuliza mchungaji, Biblia inasema hata ukitamani umeshazini. Mimi nataka nikuulize, hivi ukitamani zaidi ya kuzini, si unaweza ukakamatwa hata na ugonjwa wa ukimwi hata bila kuzini? Tena mchungaji wangu akanifungulia kitabu cha Waamuzi, habari ya Samsoni, akanikandamiza zaidi, akaniambia yaani shetani atakuambukiza hata ugonjwa wa ukimwi bila hata kuzini, kwa sababu yeye ndiye anayekutafuta ili akuangushe, ili akuue kabisa. Kwa hiyo nikazidi kuwa na hofu ndani yangu. Katika harakati hizo, mchungaji wangu baada ya kuona mimi nina kasi ya namna hiyo na niko serious namna hiyo, akanikabidhi vijana, niwe mwalimu wa vijana kanisani. Aliponikabidhi kazi ya kuwa mwalimu wa vijana, vijana wote wa kike na wa kiume, vijana niliowaongoza kwa muda wa miaka ambayo sio michache, wanajua hichi ninachokizungumza. Nimeongoza vijana, nimewafundisha vijana kumtafuta Mungu, nimewafundisha vijana kuitoa miili yao kwa ajili ya kumtafuta Mungu, nikiwa chini ya mchungaji wangu, na wapeleka milimani, naondoka nao mpaka kwenye mapori makubwa, kwenye milima mikubwa, kwenye mapango, kwenye msitu, naondoka nao usiku, nawafundisha kumtafuta Mungu, na waonyesha vijana kutothamini miili yao, wathamini roho zao kuliko kuithamini miili yao, na roho zao wampe Mungu kuliko kumpa shetani miili yao. Kwa vijana wote mimi waliopita kwenye mikono yangu wakawa na msingi ambao sio wa kawaida. Na katika kufundisha vijana nilikuwa nimeweka marufuku vijana wasiwe karibu karibu na jinsia tofauti, yani jinsia ya kike na jinsia ya kiume, wasitengeneze mazingira kuwaweka kwenye vishawishi. Kwa kwenye kundi liliokuwa nalo la vijana walikuwa na hofu ya Mungu kiasi kwamba anajua hapa nikikutwa nimetengeneza mazingira karibu karibu hapa inakula kwangu.
Inakula kwangu. Kwa vijana wakawa na hofu ya Mungu kubwa sana. Ikatoka hapo wachungaji wa kata nzima ambao tena ni madhehebu tofauti wakaona spidi niliyokuwa nayo ya kufanya kazi ya Mungu, kuongoza vijana, na uaminifu niliyokuwa nao, utiifu niliyokuwa nao, wakanikabidhi vijana, wakamuita mchungaji wetu, wakakaa kwenye kikao, wakamuomba, tunaomba tumkabidhi kijana wako yule, vijana wetu waongoze. Mpaka vijana ambao ni wachungaji wana makanisa. Mimi sijawa na kanisa, sijawa na sifa za kuwa mchungaji, kwa wakawakabidhi kwangu ni waongoze. Nimewaongoza wale vijana ndani ya miaka karibu 6, na waongoza wale vijana mpaka natoka chini ya mchungaji wangu. Ile nafasi nikamkabidhi mtu mwingine, akabaki anaendelea na ile kazi ya kuongoza vijana kanisani kwetu. Kwa katika miaka hiyo yote nimemtafuta Mungu. Sikupenda mwili wangu kwenye ujana wangu, sikupenda mwili wangu, sikupenda maisha yangu. Nimeamka ni kijana ambaye nilimpenda sana Mungu moyo wangu, kutoka ndani ya moyo wangu. Ndo maana nasema siku zote huwa nikiwasimulia watu nawaambia mimi nimemtafuta Mungu mapolini. Kuna mtu mmoja aliniambia akasema huko mapolini utaenda wewe utakuja kukutana na mapepo ya kuvagae. Lakini mapolini nilipomtafuta Mungu mimi ndo ujasiri nilipoupata huko wa leo kupambana na simba na dubu. Katika miaka 6 hii ninayosema, tumepita kwenye kipindi kigumu sana cha njaa na umaskini uliokisiri, ufukara. Tena umaskini ni kitu kidogo, ufukara, sisi tumepita kwenye ufukara. Kwa kilichotufanya tuweze kumudu hali hizo miaka 6 na tusimkane Yesu ni ujasiri, msingi ule ambao nilijengewa na mchungaji wangu. Nikiwa chini ya mchungaji wangu nikatii, kwa sababu mchungaji wangu mimi alinijenga kwenye msingi wa kumtafuta Mungu. Aliniambia, mwanangu, usitafute mengine, mtafute Mungu. Kaniambia usitafute wazungu, usitafute kwanza fedha kwamba ndio itakao kuwezesha kumtumikia Mungu, mtafute Mungu. Pamoja na kwamba fedha unahitaji, sio kwamba usifanye kazi za kupata kipato, afanya, ila pesa isichukue sehemu kubwa ya maisha yako. Sehemu kubwa ya maisha yako ibebwe na nini? Na kumtafuta Mungu. Kwa nimemtafuta Mungu, kule nilipomtafuta Mungu ndipo nilipotoa ujasiri huu wote. Kwa msingi nimeamka ninao. Nimeendesha baskeli, mimi nimeendesha baskeli karibu na, nilikuwa naweza kuendesha baskeli kilomita kama 150 au 200. Tunaenda sehemu za kwenda ambapo tumesikia kuna maombi, kwa sababu nimependa sana mimi maombi mpaka leo. Msingi wangu mimi ni maombi. Nimeamka ni mtu ambaye napenda sana maombi. Kama ni kufunga huko sikuanza leo. Kufunga siku 20 30 nimezianza nikiwa chini ya mchungaji wangu. Kama kule kwenye video ya kwanza nimesimulia nikasema kuna kipindi nimekuwa nafunga siku 50. Kwa msingi au kuanza kipindi nikiwa kwenye majaribu. Umeanza kabla ya hapo. Kabla ya hapo. Kwa hiyo nimekuwa naendesha baskeli kilomita kama 150 au 200, naenda kumtafuta Mungu sehemu za mbali sana. Tunakaa huko siku 2 3, hatuna hata pesa ya kula, nabeba vijana wenzangu, tunabebana. Unafika sehemu na huyu anakubeba, anaendesha baskeli, tunaenda tunarudi na njaa, tunakunywa maji ya kwenye madimbwi, maji ya kwenye madimbwi. Au nafika sehemu njaa inauma kweli kweli, mnatoka kwenye maombi sehemu ya mbali sana, mnafika sehemu nakuta watu wamekula miwa. Kuna vile vipingili pingili vya mwanzo mwanzoni vile ambavyo hata sio vitamu vimetupwa pale, nyie ndio mnaokota, mnaanza kutafuna vile, mpate nguvu za kuendesha baskeli, mfike nyumbani mkapike chakula mkale. Tunafika nyumbani na wafundisha vijana, nawaambia mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana Baba asante, kwa sababu haya tumeyapata tukiwa tunatoka kutafuta, tunayala kwa ajili ya utukufu wako. Tunajua ipo siku hii hali tutaitoka katika jina la Yesu.
Kwa tumekuwa tunaenda, mimi nakumbuka ni tulikunywaga maji machafu sana, yanafanana kama hiyo vumbi hiyo. Machafu sana tunakunywa, tuko mapolini huko, tumekosa maji masafi, kiu inataka kumuua mtu, hata hatuna hela ya kununua. Kwa hiyo tukanywa yale maji, tunakunywa yale maji, maisha yanaendelea. Unashika wakati mwingine nguo, shati kama hili unawekea hivi kwenye kikombe, unachujia pale kwenye nguo ili mradi kwamba maji yaingie kule ndani, msije mkakaukiwa ukajikuta unadondoka njiani. Siku moja tunatoka sehemu huko tena, ilikuwa tumetoka na Tanzania tumeenda Uganda, kuna sehemu inaitwa Kashenshero, tumeenda na baskeli, mimi na mwenzangu mmoja ambaye tena ndo nilikuja kumwachia mikoba yangu baada ya kutoka chini ya mchungaji wangu Mienda, akabaki kwenye nafasi yangu mpaka leo. Tumeenda na baskeli mbili, tumefika kule hatuna hata hela, tumefanya mkesha kule siku mbili, tunarudi, mwenzangu nguvu zikaisha njiani, nguvu zikaisha njiani, anaendesha baskeli, anaendesha, mimi najua yuko nyuma ananifuata, kuja kuangalia nyuma simuoni mwenzangu, kumbe ameshadondoka, nguvu zimeisha, maskini kadondoka na baskeli, kadondokea kule mtaloni. Na kuja kurudi nyuma namkuta pale mtaloni anajiviringisha hivi, anajiviringisha, ameumia na kuumia, kaumia mguu, kaumia mkono. Nafika, vipi mwenzangu? Nasikia nguvu zimeisha, nasikia na usingizi. Alilala pale kwenye baskeli, yani alilala huko anaendesha baskeli, kafunikwa tu, kadondoka chini. Kwa hiyo nikaja nikamshika mkono, nikamtia moyo, nikamwambia tujikaze tuende hivyo hivyo. Tukafika wakati tukasukuma baskeli ili mwenzangu nione kama atatiwa nguvu. Tukasukuma baskeli, baadaye tukapanda tukaenda mpaka nyumbani tukafika. Hapo niko chini ya mchungaji wangu, bado ni kijana, sijaoa, sijafanya nini. Hii naisema ili kwa ajili ya kutia moyo vijana ambao leo unakuta kijana Mungu anamtafuta kwenye Facebook, Mungu anamtafuta kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Naisema kwa ajili ya kufundisha vijana, pamoja na kwamba haigusi kwa vijana tu, lakini pia vijana wenzangu watiwe moyo ambao wako kwenye kipindi cha kutaka kujengewa msingi wa kumtafuta Mungu pia. Kwa hiyo katika harakati hizo zote tulifika wakati licha ya kuendesha baskeli, kuna sehemu nyingine tumetembea na miguu. Mimi nimetembea na miguu safari mfano wa kutoka kama hapa tulipo Dar es Salaam hapa, hili ni eneo gani? Hili Kinyerezi, hii Kinyerezi, kutoka Kinyerezi hapa kwenda mpaka Kibaha tunatembea na miguu, ama tunaenda kwenye mikutano ya Injili, ama tunaenda kwenye masemina, ama tunaenda kwenye maombi, kwenye mikesha. Safari ya kutoka hapa na Kibaha kwa miguu mbali sana, kama kwenye gari unatumia masaa mawili. Sasa safari ya kutumia masaa mawili kwenye gari ni kubwa mno kwa miguu. Sasa sisi tulikuwa tunatembea, alafu pia tunavuka nini? Msitu. Kwa ili tufike mapema, ilikuwa inatubidi tunatoka nyumbani saa 8 za usiku. Kwa tunapita kwenye ule msitu bado usiku. Na nakumbuka tulikuwa na mwenzetu ni kilema. Yule dada mpaka leo yupo. Yupo, hata juzi nilikuwa kanisani kwetu, nimeenda kuwaona kwa mchungaji wangu, nimempiga hata picha, ninayo hapa kwenye simu. Yule dada hata atembelei magongo, anatembea hivi ndio anavyotembea. Kwa hiyo tulikuwa inabidi sisi tumbebe, mmoja anakuja na kabaskeli, anamsukuma kwenye baskeli, sisi tunatembea. Mkuu wa msafara unatangulia mbele, unaongoza wengine. Tunatembea tunaenda kumtafuta Mungu. Safari ndefu sana. Kesho mkimaliza mnatakiwa mlianzishe tena. Mnarudi. Kule ugali mnaosongewa ndo mnaokula, huo huo ndo utawatosha, mnarudi nyumbani. Kwa hiyo kiu ikiwashika njiani, itatakiwa mwanze kuwayawaya kwenye mapori, mnatafuta madimbu ya maji ambamo ng'ombe ndo wanakunywa, Na nyie ndo mnaenda kunywa hayo maji. Hapo nina kundi sasa, wenzangu naondoka nao na watia moyo, tumwangalie Mungu, tumwangalie Mungu. Hapo niko chini ya mchungaji wangu, mpaka mchungaji wangu anasema nina vijana, lakini kijana huyu ni shujaa. Sijitapi, nasema kwa unyenyekevu wote kutoka kwa Mungu. Na mpaka leo mchungaji wangu tajuzi ananiambia, anasema sijaona mtu wa kuziba nafasi yako. Hata juzi nikiwa kanisani anahubiri nena, anasema sina mlisi, sina mlisi. Iliniuma sana, lakini nikasema Mungu, bado kumbe nina kazi ya kufanya. Ninaamini hichi ninachokisema hapa kinaenda kufanya kazi kama hiyo, ili mioyo ya wengi iweze kujengwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ili mioyo ya wengi iweze kujengwa. Kwa safari niliyoifanya nikiwa chini ya mchungaji wangu sio ndogo, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Kanisani kwetu nilianzishaga huo mchakato wa kuja kulala kanisani, kuja kulala kanisani peke yangu, naacha kitanda. Kuna watu nilikuwa nawasimulia au nawasimulia, nawaambia nikiwa kwenye mahubiri au kwenye semina sehemu mbalimbali, nawaambia mimi nilikuwa nafika wakati mwili unanizidi nguvu, nachoka. Nikichoka inanibidi nikamate jagi la maji nimwagie kitanda maji kilowane, ili nisilale pale kwenye kitanda, niende kwenye maombi. Kwa hiyo kitanda kikishaloa, godoro kikishaloa, itanibidi mimi nishuke niende kwenye maombi kanisani. Hapo sasa mwili umenizidi. Sasa mwili ukinizidi, inabidi mimi nikamate jagi la maji nimwagie kitanda. Hapa nasimulia historia ya jinsi ambavyo nimemtafuta Mungu. Kwa nanyanyuka naenda. Nikishamwagia kitanda maji ndo nanyanyuka nitaenda, ama nitachukua mkeka nitaenda hapo sebleni. Kwanza hata mkeka si ulalii. Nimekuwa naenda kulala kwenye nalala chini kama hapo kwenye mavumbi, ama naenda nalala kwenye vibenchi kanisani. Hicho kipindi hamna hata viti vya plastiki. Unaheri wewe ambaye umepata kiti cha plastiki kanisani alafu unakimbia kanisa. Una kiti cha plastiki kwenye vibenchi. Tunaenda, unaenda kwenye vibenchi vile. Mimi kwangu ilikuwa ni marufuku kwenda na blanketi kanisani. Kwenda na blanketi kanisani. Wapendwa wana wa Mungu, leo wanaenda mpaka na magodoro. Mimi nilikuwa naenda sina blanketi wala shuka. Sio kwamba nilikuwa sina nyumbani, vipo, ila naona nikienda na blanketi, nikienda na shuka, bora ningelala nyumbani. Kwa na inanibidi niende nikalale kwenye benchi pale kanisani ikiwa kavu hivyo hivyo, ndo naona mimi nimemtafuta Mungu. Kama mimi malaria kweli ingekuwepo inaua watu kweli, mimi ningekufa. Nimeng'atwa na mambo ambayo si ya kawaida. Nisamee nikisema hili kwamba kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliniambia hivi, wewe unafundisha watu eti kumtafuta Mungu kwa staili hii. Unajua maisha ya leo, watakufa na malaria, watakufa na magonjwa, mambu, nini. Kwanza kuna majambazi wanaweza kuwavamia kanisani. Nikasema hii ni misingi mingine, lakini mimi msingi niliojengewa ndo huo, na nimemuona Mungu na sikuwahi kuona navamiwa wala naugua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimeenda na nalala kanisani kwenye benchi peke yangu, nalala mle kanisani mpaka asubuhi. Kanisa mlango hata una nakomeo, mimi nashika mlango ule narudishia. Nikifika kanisani na toa kila kitu, napanda mlimani. Nikifika kule mlimani, usingizi ukinizidi, uchovu ukinizidi, maana nimeshinda kwenye kazi kule. Nilichokuwa nakifanya, si niko peke yangu. Yaani hapa nasimulia kitu ambacho kabisa ni wazi. Ni wazi, sitaki nifiche. Si niko peke yangu. Nafika kule mlimani, natoa shati ili baridi ipige, usingizi upotee. Natoa shati naweka kwenye jiwe. Nabaki kifua wazi ili baridi ipige nikaombe. Si niko peke yangu na niko mlimani na ni usiku. Kwa naanza kuomba kule mlimani.
Unanikuta niko kwenye jiwe fulani hapo ndo nimebonyea tu, nimekaa vizuri mkao wa kula, naomba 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 naomba. Usingizi ukikata naweka shati langu, ama ukizidi najiviringisha kwenye nyasi mle, naomba. Hapo sijala. Kula kwangu mimi ilikuwa kula kwangu kula ilikuwa si kitu, si kitu, na nilikuwa ni kila sana mimi ndani yangu nasikia hukumu. Kwa hiyo lazima nifunge, lazima nifunge. Kwa hiyo utakuta najiviringisha kwenye nyasi ili mwili niusulubishe niweze kuomba, niweze kuomba. Nisipoomba kwangu inakuwa ni msiba. Kwa nimekaa ni msingi wangu chini katika wokovu wangu, kilichonipa mimi msimamo mkubwa ni kuomba, ni kuomba, ni kumtafuta Mungu. Mungu, nimefunga, nimeomba, nimelala milimani. Kwa mpaka nilipokuja kutoka chini ya mchungaji wangu. Chini ya mchungaji wangu nimetoka vizuri vizuri sana, amenibariki, nimeitwa. Wito wangu mimi ameanza kushuhudia mchungaji wangu mwenyewe. Nakumbuka mchungaji wangu alikuwa ananiambia, kijana wangu, Mungu ananionyesha hili jina Kamanda. Mchungaji wangu ndiye alianza kuliona, anasema na kuona umevaa kombati za kijeshi, huduma unaoenda kuifanya si ya kawaida, ni kubwa sana. Unaenda kuwa mhubiri mkubwa wa injili wa kimataifa. Mchungaji wangu amekuwa ananiambia mara nyingi, atakuja ataniambia Mungu amenionyesha hivi na hivi, unaenda kuwa mhubiri mkubwa wa kimataifa, utahubiri injili ya kuleta watu maelfu kwa Yesu Kristo, lakini utakayoyapitia ni magumu. Ninaikumbuka hiyo siku tena anasema kanisani, ikiwa siku ya Alhamisi tuko kwenye maombi ya kanisa. Ni muda mrefu sana, miaka imepita mingi, lakini bado nakumbuka. Kitu chochote mimi Mungu alinisaidia ambacho kimetokana na ujumbe wa Mungu mwenyewe huwa hakifutiki kichwani mwangu. Hata kama ni miaka mingapi nitakujaga nikikumbuke. Kwa hata siku huwa sisahau. Ilikuwa siku ya Alhamisi, tuko kwenye maombi ya kanisa, mfungo. Akasema utakayoyapitia ni magumu mpaka uje kuifanya hiyo kazi, lakini kazi unaenda kuifanya ni kubwa sana, unaenda kuwa mhubiri wa injili mkubwa. Kwa mpaka alipokuja kunikuta nikakumbuka ujumbe niliopewaga na mchungaji wangu, nikasema ni kweli. Kwa chini ya mchungaji wangu nimetoka, akiwa ananiaga aniambia nenda kafanye kazi Mungu aliyokutuma kufanya, nenda kahubiri injili. Akaniwekea mikono na kanisa zima, akanibariki, kanibariki. Nikaanza safari. Wakati naanza safari mimi sikujua naenda wapi, sikujua naenda wapi. Nilinyanyuka naondoka, nilifika Bukoba mjini. Nikafika Bukoba mjini stendi, nikamuuliza Mungu, hasa Mungu naenda wapi? Hapo mimi akili zinaniwazisha narudi Dar es Salaam. Lakini baadaye ikanijia akili, hebu muulize Mungu naenda wapi? Ndio nilisikia sauti inaniambia nenda Ngara. Ngara naisikiaga, sikuwahi kwenda hata siku moja, hata siku moja. Naenda Ngara, hapo sina mtu ambaye nina mawasiliano naye kwamba anipokee kwenda Ngara. Na nilikuwa na siku chache nimenyang'anywa, nimeibiwa simu yangu na namba zote zimeendea, sina hata namba ya mtu yeyote. Kwa nikapanda gari saa hiyo hiyo mchana nikaelekea Ngara. Ngara nilifika saa 2 za usiku. Nilipofika Ngara saa 2 za usiku nikaanza kuuliza pale stand. Nauliza mtu ambaye namsikiaga yuko Ngara, ni mwenyeji wangu, lakini sijui Ngara ya wapi. Hakuna aliyemfahamu. Ilinibidi nilikuwa na kabalance kidogo nilale guest. Nilipofika asubuhi nilianza kutafuta mwenyeji wangu, sikupata. Kuna soko moja linaitwa Kojifa.
Ile soko nilikuwa silijui, akanielekeza akasema huyo mtu unaweza ukampata pale sokoni. Kwa hiyo nikaenda pale kwenye soko, tafuta sura zote, sioni watu ni wengi. Yaani kama mwenda wazimu fulani. Kumbe Mungu ndiye ananiongoza. Yaani mambo ya Mungu, njia za Mungu, ndio maana Biblia inasema hazichunguziki. Baadaye sauti ikanijia ikaniambia, hebu uliza uelekezo kwa mwalimu yeyote ambaye yuko shule ya msingi Ngara, lakini nje ya mji huu. Nikauliza hivyo, nilivyouliza sijui naenda kufanya nini. Basi mwisho wa siku nikapelekwa. Nilivyopelekwa nikafika pale kwenye kuuliza, akanidadisi. Basi kwenye kunidadisi nikajibu. Baadaye akaniomba, akaniambia nipeleke nyumbani kwake nipumzike. Nikaenda nikapumzika. Sasa nikajiuliza, Mungu huyu amewaza nini mpaka anipumzishe nyumbani kwake? Kumbe Mungu amemshika, akaanza kutafuta habari za yule mwenyeji niliyemwambia. Yule mwenyeji ni mwalimu lakini hawafahamiani. Kwa hiyo akaanza kupiga simu kwa maafisa elimu, mimi sijui, akampata. Kumpata jioni yake ndo ananiambia amempata mwenyeji wangu, amemwambia ananifahamu vizuri na nini. Basi ndo siku ya pili alikuja kunipokea, nikaenda kwake. Kwa katika kwenda kwake kule ndo nilikuja kuona sasa Mungu ni nini alichonituma kufanya. Kanisani kwao anaposalia, ilikuwa siku ya Jumatano katikati ya ibada, alikuwa amepewa kipindi cha kufundisha yeye neno, kwa akaniibia dakika 15 yeye, wala hata sikukaribishwa na mchungaji. Kwa nikasimama, nilifundisha neno siku hiyo linaitwa nguvu ya ufufuo, kwa kitabu cha Injili ya Yohana sura 11. Sasa Mungu ndiye alinipa kibali hapo, watu wakaguswa, wakaomba nitoe semina. Ndo nilianza sasa hapo huduma. Ndo nikaja kumuona Mungu. Nikawa pale kwa mwenyeji wangu, akaniandalia kitanda, nikazuiliwa nisilale kwenye kitanda, nikawa nalala sebleni, mpaka akanishangaa. Akasema, yani wewe umeandaliwa kitanda kabisa unalala sebleni? Yeye kila siku nikawa nalala sebleni. Kumbe ni Mungu. Ni Mungu. Kwa Mungu akawa anatenda miujiza mikubwa katika ile semina. Mungu alitenda miujiza mikubwa sana. Mungu alifungua watu wengi sana. Kanisa lile lilifurika watu wengi sana. Na ukweli mimi mwenyewe nilibaki na shangaa. Mungu akajionyesha, akaufariji moyo wangu, kwa sababu nilikuwa pia na kadhiki fulani. Kadhiki nilikokuwa nako wakati naenda kuanza safari, mimi kuna kipindi nilionyeshwa nitakapokuwa naenda kutumika nisiondoke na kitu chochote. Sasa mimi ule uchanga wa utumishi niliaona tu ni ya kawaida. Wakati naenda kuanza safari, nyumbani kwangu walikuja wakachukua kila kitu. Nguo zangu kwanza ndo ziliondoka. Kilichobakizwa ni Biblia. Ile Biblia yangu mpaka leo nimeiweka. Ningekuwa nimekumbuka kwamba ili nitalisimulia ningekuja nayo. Ile Biblia huwa naipenda sana, imezeeka, lakini nilisema sitakujaga niache sehemu yoyote. Nilikuta imefunguliwa nilivyoiacha asubuhi naenda kazini, nimeifungua. Kawaida yangu kuja kwenda kazini lazima nisome vifungu fulani alafu viniongoze siku nzima. Ndio ilikuwa kawaida yangu. Kwa hiyo nilikuta hivyo hivyo. Nilipokuta ile Biblia niliona Mungu ameniachia kila kitu, kwa sababu kuna Biblia. Nguo zangu zote zimeondoka. Kwa hiyo nilienda mpaka kule nilikuwa sina nguo. Nilinunua katisheti kamoja, yule mwenyeji wangu naye akaenda akaninunulia kitisheti kimoja chekundu kimeandikwa Hope High School. Wale walioniona kipindi hicho wanakijua. Mpaka leo ile tisheti nimeiweka mpaka leo. Ipo kwa ajili ya kutengeneza historia. Ipo mpaka leo. Ndio nilizokuwa navaa madhabahuni, lakini watu wanashuhudia, wanakuja kunishuhudia baadaye nishapata nguo, wanasema zile sisi t-shirt zile hatukuziona, tulikuwa tunaona kila siku unabadilisha nguo. Kiatu nilichokuwa nimebakiziwa ni kiatu libovu lilikuwa limechanika hapa, ndio nilikuwa navaa. Wanasema kila siku sisi tulikuwa tunaona kiatu ni kipya.
Na wauliza kweli, anasema ndio, sisi hatukuwahi kuona ni mtu mwenye shida, una nguo una nini? Hapana. Ukiwa unasimama madhabahuni sisi tunaona nguo mpya, kumbe ni Mungu. Ndio nikaamini Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kama ukimwamini maisha yako yote, na kama ukitoa maisha yako yote kumtafuta Mungu bila kuangalia mazingira, hali za kibinadamu na za kidunia. Kwa hiyo tangu hapo nilipata kibali. Hapo sijaoa, sijachumbia. Na mawazo ya kuchumbia mimi ndani yangu hapa hayajaja. Mawazo ya kuoa ndani yangu hayajaja. Pamoja na kwamba umri wangu ulikuwa hapo, nilikuwa kwenye miaka karibu, nilikuwa kwenye miaka 26, 27 hivi. Kwa hiyo nikaa katika harakati hizo, Mungu akanipa kibali, nikaanza kukaribishwa. Watu wakaanza kutoa shuhuda, nikaanza kuitwa kwenye makanisa mbalimbali, nafanya masemina, nafanya mikutano ya nje na ndani. Mungu akawa kila kanisa nalofika, hata kama limedumaa kivipi, halina watu, litafurika watu. Na niseme kikubwa Mungu alichonipa ndo hicho. Nikifika kanisa lolote, hata kama limedumaa, litafurika watu. Nilishuhudia katika hiyo miaka Mungu ananitumia sana, watu wanafunguliwa, watu wanaokoka, wameokoka watu wengi sana kupitia huduma yangu. Wamepona watu wengi sana kupitia huduma yangu. Wamefunguliwa watu wengi sana kupitia huduma yangu. Wamekombolewa watu wengi sana kupitia huduma yangu. Watu wengi sana wametoka dhambini kupitia huduma yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo nilianza kuitwa, nikaitwa kwenye mkoa wa Geita, kwenye wilaya ya Chato, kata inaitwa Buziku. Sasa katika ile kata ya Buziku, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, nilipofika kule ilinibidi nikae, nilikaa muda. Nilipofika nilikuwa nafanya huduma kwenye kanisa moja, sitalitaja jina kwa sababu ya zile ambazo kwa sababu zile, kwa ajili ya zile sababu ambazo nitakuja kuzielezea. Baada ya kufika katika lile kanisa nilifanya huduma, watu wakafunguliwa sana. Mle katika lile kanisa kuna watu walikuwa na roho za mashetani nyingi sana, zinawatumikisha, zinawatumia. Siri zote Mungu akazifichua, watu wakarudi kutubu, watu wakarudi mbele za Bwana kuachana na yale mambo. Sasa mwisho wa siku nilipojulikana kwamba nimekuja kuharibu vitu vya watu, niliinuliwa vita katika lile kanisa. Niliinuliwa vita na nikaitwa imani potofu. Vita ilianza kuwa kubwa sana. Lile kanisa nilikuta hadi mzee wa kanisa wa lile kanisa, na huyo huyo ndo alikuwa mwinjilisti alafu ni mwalimu wa kwaya. Siku moja alinijia nyumbani nilipokuwa nimeandaliwa kukaa, akanijia akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi umehubiri jana, lakini kweli mimi ni mmoja wapo. Mimi bwana huwa naongea na majini, mimi nina ushirika na majini. Akaniambia majina ya majini na kazi wanazozifanya, ambavyo wanamjia, anamwambia wafanye pamoja mkataba wampe utajiri na kadhalika na vitu vingi sana. Kwa hiyo nikaanza kuomba naye, kumfungua, kufanya nini. Baada ya hapo niliinuliwa vita kali sana, ile vita kuzimu kukainua vita, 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 ikabidi pale kanisani wasimtake tena kufanya huduma. Sasa mwisho wa siku waliinua vita mpaka wakataa kunipiga, mpaka wakataa kunipiga, vita ikawa mpaka mwilini, wakataka wanipige, wakataka wanishambulie, mpaka watu wakawa anakuja ananiambia, mtumishi wa Mungu, kuna kundi limeundwa kanisani na baadhi ya viongozi wanasema wanataka wakupige kwa sababu umekuja kuleta taharuki. Taharuki ni ipi? Ni kwa sababu siri za watu zimefichuka.
Na watu ndo wale wale waliokuja kutubu. Kwa hiyo ikabidi nitoke ili nilinde usalama wa maisha yangu. Baada ya kutoka ndo ikabidi watu ambao walikuwa wameokoka ikabidi wakatafuta sehemu ambapo nitakuwa nafanya maombezi, kuwafanyia watu maombezi pamoja na kuwafundisha kwa muda ambao nitakuwepo. Kwa kule nilikaa miaka miwili pale Geita, nilikaa miaka miwili. Sasa katika harakati zile za kuendelea kufanya kazi ya Mungu pale, kweli watu wengi sana walifunguka na watu wengi sana waliokoka. Lakini ndani yangu nikiwa najua kwamba si mtu mimi wa kukaa hapa muda wote, na naisikia sauti ya Mungu kabisa, naambiwa wewe si mtu wa kukaa hapa muda wote, unatakiwa kwenda kufanya kazi ya Mungu sehemu zote. Kwa hiyo itafika wakati utaondoka hapa, atabaki mchungaji mwingine. Kwa hiyo ikanibidi nibebe sauti ya Mungu, ila sikumwambia mtu yeyote. Nikaendelea kufanya huduma, huduma, huduma. Sasa kati ya washirika wangu niliokuwa nao, ambao tena ndo walikuwa viongozi wangu katika ile huduma kwa muda ambao nilikaa pale, mmoja alikuwa ni mama. Yule mama nilikuwa nimemwamini sana na alikuwa ananitii sana. Shetani akaingia ndani yake. Niseme hivyo, nitumie kauli hiyo kwamba ni shetani, kwa sababu kitu hichi matokeo yake yalikuwa ni mabaya. Shetani alipoingia ndani yake alimtuma awaze mimi ni muoe mdogo wake, ambaye mdogo wake na yeye alikuwa ni mshirika. Mdogo wake huyo alikuwa ni mdogo sana kwanza kwangu, licha ya udogo bado yule alikuwa ni mwanafunzi. Alafu isitoshe mimi nilikuwa sijawaza hata kuchumbia. Kwa hiyo haikuwa hiari yangu. Kwa hiyo dada akatamani nisiowe kwingine, moyo wake ukawa umesimama kweli kweli, akatamani nimuoe mdogo wake. Kwa akaenda akamwambia mdogo wake, mimi nikiwa sijui, akamwambia nimekupatia mchumba, umepata mchumba, mchumba ni nani? Mchungaji. Atakuoa. Kulingana na heshima niliyokuwa nayo, nguvu ya Mungu niliyokuwa nayo, na ule utukufu Mungu aliyokuwa ameweka juu yangu na kibali. Kwa kila huyu dada akatamani nimuoe mdogo wake. Yeye ndo anajua pia aliyoyatamani yaliyo zaidi ya hapo ni yapi. Basi mwisho wa siku akamtangazia akasema amempatia mchumba. Mimi nilikuwa sijui. Sasa katika harakati hizo yule dada siku moja akaniuliza swali, hivi mchungaji, umeshawaza kuoa? Nikamwambia kuoa nitaoa, lakini kwa sasa sijalipanga. Kaniambia, hivi Mungu akimuonyesha mtu kwamba huyu ndiye atakuwa mke wa mchungaji, inakuwa sahihi? Nikamwambia inatokana. Kama Mungu ndo kasema, la Mungu huwa linakwenda kama la Mungu. Nadhani majibu yala ya kuweza kumridhisha sana, kwa akaendelea na mchakato wake. Sasa mwisho wa siku nikaja kugundua kitu kimoja. Nikaanza kusikia maneno kwamba kuna taharuki huko mtaani, maneno yanazungumzwa. Maneno yapi? Yule binti aendi shule sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji anataka muoe yule binti. Basi mimi kama mtumishi wa Mungu ilibidi nimuite dada yake, dada mtu na shemeji mtu, niwaulize, mbona nasikia 1 2 3 mtaani? Wakaniambia, shemeji mtu akaniambia, kwa kweli mimi Hata mimi mwenyewe nasikia hivyo, marafiki zangu wananitania tania, mimi najua ni utani, kumbe ni serious. Nasema lakini pamoja na hiyo ni kweli huyu binti haendi shule. Dada mtu kumuuliza, dada mtu anasema hata mimi mwenyewe naona haendi shule. Haendi shule, nikimuuliza anasema kwani kusoma ni nini? Basi ikabidi kama mimi mtumishi wa Mungu pia na baba yao wa kiroho, ilibidi niwaite, nimuite na yeye. Nilivyomuita kumuuliza, nikamuuliza, nikamjenga kwanza, baadaye nikamuuliza nini kilichoingilia kati. Hakuniambia. Nikamwambia sasa wewe nenda kamwambie dada yako. Nikatumia hekima, nenda kamwambia dada yako, alafu utarudi utanie, dada yako atakuja kuniambia. Basi walivyoenda, zikapita siku kadha wa kadha, akaja akamwambia, bwana, mimi uliniambia atakaye kuwa mchumba wangu ni mchungaji, lakini mchungaji na shangaa anisemeshi kitu, kwa hiyo mimi naona hata shule nisiende, shule asiende. Akaja akaniambia, nikamuuliza, kwani wewe aliyekwambia mimi nataka kuoa na nataka kumuoa mdogo wako ni nani? Kasema ukumbuki mchungaji, nilikuja nikakuuliza swali, Mungu alinionyesha, kwa sababu mimi namwamini Mungu wangu na neno nalijua, ilinibidi nikatae, na nilijua moja kwa moja ni mtego wa Ibilisi. Tayari mimi nimewekwa kwenye target, tayari nimewekwa kwenye target, kwa sababu kwanza binti yule sikuwahi kuwaza hata kusema nitakuja nimchumbie, na kuwa akilini mwangu hata siku moja. Kwanza nilikuwa na mhesabu ni mtoto wangu wa kiroho, kwa hiyo sikuwahi kuwaza. Kwa hiyo mwisho wa siku, kumbe jambo lile likakuwa, jambo lile lilivyokuwa, yule binti akataka kujiua. Wanamkuta anatafuta sumu, anataka ajiue, kisa mchungaji amekataa kumuoa, hajamsemesha chochote, amesubiri mchungaji amsemeshe chochote, hajamsemesha, ambaye ndo mimi sasa. Basi taarifa nikazipata, taarifa nilipozipata nikawaita, nikaambia, lakini mmefikia wapi? Mbona shetani mnampa nafasi ndugu zangu? Nani kawaambia mimi nataka kuoa na kumuoa huyo binti? Hapo nimewaita, nimeita dada mtu, nimeita shemeji mtu, nimeita mama mtu, mama mzazi kabisa. Na mimi nikaondoka na mtendakazi mmoja. Nilipowauliza hivyo, mama mtu alisema alinijibu akaniambia atakayemuoa mwanangu na yeye ni mwanangu. Kwa nikagundua kumbe hili swala liko kifamilia. Atakayemuoa mwanangu na yeye ni mwanangu, lakini ambaye atamuoa mwanangu hawezi kuwa mwanangu na hatuwezi kuelewana. Nikamuuliza dada mtu, akaniambia na mimi napenda. Nilishangaa sana. Niliposhangaa sana, pale pale nilipata uchungu ndani ya moyo wangu, nililia mbele yao wote. Nasimulia haya, najua tu watafuatilia na wapendwa wengine ambao wanalijua watausikia ukweli huu na usimulia. Nililia mbele yao. Nilivyolia mbele yao, yule mtendakazi nilienda naye alianza kunibembeleza, nakumbuka, na shemeji mtu aliniambia akasema, mchungaji, usilie machozi, kilia hapa sisi tunabaki na laana. Niliwaambia silii kwa kuwalaani, ila nalia kwa sababu naumia moyo wangu kwa sababu ya upotevu, kwa sababu ya upotevu. Basi nilivyotoka hapo, tulivyomaliza mimi sisi tukaondoka, wao wakabaki. Kwa wale watu hawakubaki mioyo yao ikiwa imesuzika. Kuna hekima ambazo nilizitumia za kiushauri na nini kwa ajili ya kuwatuliza. Kwanza nilijua moja kwa moja hawa kuzimu kunataka kuanza na hawa kuwapiga chini, alafu wanishambulie mimi ipasavyo. Na Nikatulia nikawaza, hawa watu ndo wasiri wangu katika huduma, ndo watu wangu wa karibu. Kwa hiyo shetani anataka kuanza na hawa ili anishambulie mimi, ili anishambulie mimi. Kwao ikanibidi nitumie hekima fulani za kuwafanya mioyo yao isizidi kutaharuki, kuwafanya mioyo yao isizidi kuwa na hasira ndani, ili nione kama nitaweza kuwanusulisha na mkono wa kuzimu. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea, wale watu, huyu dada mtu, mama mtu, shemeji mtu na binti mwenyewe, mioyo haikusuzika. Binti alitoka hapo shule akaacha, akakimbia, akaenda huko anakokujua ambako mimi sikujua ameenda wapi, nikaja kuambiwa yupo tena. Mwisho wa siku nilianza kutumia meseji za matusi, nilianza kutumia meseji za kunishambulia mbaya sana. Kisa nimefanyeje? Nimekataa kumuoa mdogo mtu, nimekataa kumuoa na nimekataa kumsemesha, bwana, mimi nakupenda, ikimpendeza Mungu nitakuoa. Kwa vita waliozidi kufanya ilikuwa ni kali sana. Wakashirikiana na kanisa moja ambalo sitalitaja jina pia, wakakaribishwa pale kuwa washirika. Walivyokaribishwa kuwa washirika, taarifa zote nikazipata. Nilipozipata mimi, la kwangu nilikuwa nafanya kazi ya kukimbia mbele za Mungu, kwa sababu nilijua saa yangu mimi ya kushambuliwa imefika, kwa sababu Yesu Kristo alisema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Ni hatari sana kushambuliwa na hali ya nyumbani mwako. Adui anayetokea nje unaweza kumshinda kwa haraka, lakini anayetokea ndani ambaye ni msiri wako ni hatari sana. Kwa nilijijua mimi nimefika kwenye hatari hapa, ikanibidi nianze kwenda kuomba. Kwa nilikuwa naomba sana sana sana, nilikuwa nalala porini, nilikuwa nalala kwenye mapori ya Geita kule Geita, nilikaa kule kwenye mapori naomba, namtafuta Mungu anipiganie. Nasikia uchungu ndani ya moyo wangu kwamba saa inayonijia sio nzuri, kwa sababu vita yangu adui amefanikisha kuwapata watu ambao ni wasili wangu, na hii vita ni kali sana, bila Mungu kuishinda ni ngumu. Nilianza kuomba, nalala kule maporini, ngozi ikatoka ikaja nyingine mpya mpya, kwa sababu nafunga baridi napiga sana sana. Kwa nilianza kushambuliwa, meseji zinakuja kwa siku, zinakuja meseji hata 20 za matusi, naitwa pepo, naitwa nyoka, naitwa ajenti wa kuzimu, naitwa Freemason, naitwa vitu vingi, majina mengi ya kashifa mengi sana. Mwisho wa siku nilikuja kuona kwenye lile kanisa walipoenda kujiunga, uliitwa mkutano wa Injili na semina. Tangazo lilitolewa, tunakuja kumng'oa Freemason ambaye amepoteza wana wa Mungu ambao ni mimi sasa. Basi baadhi ya watendakazi wangu walienda pale kusikiliza, wakakuta mjadala unaoendelea ni mimi, kwa sababu wale wameshajiunga kule. Anayeongelewa sana pale ni mimi na anayeshambuliwa, mpaka maombi yanaendeshwa pale, maombi ya kushambulia mtu ambaye wanamuita ni ajenti wa kuzimu. Na simulia hili pia uwe ni ujumbe pia kwa watumishi wa Mungu. Usiendeshe maombi ya kuombea mtu ukimuita adui wakati una uhakika kama ni adui kweli. Namshukuru Mungu kwamba yule mtumishi wa Mungu mpaka sasa hivi sasa ni mkwe kwenye familia yetu, ni mkwe. Hata juzi tumekutana kwetu msibani, nimefurahi sana nikiwa nasalimiana naye, ameshakuwa mwanafamilia. Nimefurahi sana, nikasema hii pia ni fundisho. Kwa hiyo katika hili ni wasihi watumishi wa Mungu kwamba usiombe kumshambulia mtu ambaye una uhakika naye Alafu pia haifai kufanya maombi ya kushambulia watumishi wa Mungu au wana wa Mungu. Unampa sapoti shetani na unaupa ufalme wa shetani nguvu na faida kubwa na kuufilisi ufalme wa Mungu Baba yako wa mbinguni. Kwa nilianza kushambuliwa kwa maombi, kwa maneno, kwa meseji, kwa kupigiwa simu za matusi, nikakosa pa kupumulia. Mwisho wa siku nilianza kuwindwa kimwili. Nilishuhudia matukio kadha wa kadha. Nakumbuka hicho kipindi ni kipindi ambacho Rais Kikwete alikuwa ametangaza wahamiaji wote haramu warudishwe kwao, lakini mtu yeyote ambaye si raia wa Tanzania, hana uraia hapa Tanzania, arudishwe kwao. Sasa ile sehemu ina ndugu zetu Wanyarwanda wengi sana. Kwa hiyo walikuwa wanarudishwa kwao. Kambi kubwa ya jeshi ilikuwa iko pale. Mimi nilipokuwa nafanyia huduma, ni karibu na kituo cha polisi, lakini vile viwanja pia ni vya serikali. Nilikuwa nafanyia huduma kwenye ofisi ya CCM ambayo alijenga hayati Magufuli, ndo nilipokuwa nafanyia huduma mimi. Kwa hiyo kambi kubwa ya jeshi ilikuwa imeletwa pale kuwakusanya ndugu zetu Wanyarwanda kuwarudisha kwao. Sasa katika huduma yangu mimi walikuwa Wanyarwanda ambao wamezaliwa hapa Tanzania. Kwa kaka letu kuwa kakisingizio kwamba mimi nina Wanyarwanda wengi sana nimewaficha kanisani, natakiwa nikamatwe nikafichue wahamiaji haramu nilionao niliowaficha. Basi lililetwa jeshi kabisa, jeshi lililokuwa limeletwa kwa sababu ilikuwa ni wanajeshi kabisa, ni jeshi JWT lilikuwa limeletwa pale, jeshi la wananchi. Basi walikuja wakazunguka kanisa, wakatukuta tuko kwenye ibada, kwenye maombi, watu wanafunguliwa, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, zikiwa ni kelele. Kumbe nje kuna watu wamezunguka na bunduki na pingu wananitafuta mimi. Sasa mimi sikujua kilichoendelea, ila yule mama aliyekuja kutusimulia, aliyeona ndiye alikuja kutusimulia. Yule mama akaja kusimulia, bwana, mimi bwana hapa nimewekwa chini ya ulinzi nikiwa napita. Umewekwa chini ya ulinzi akina nani? Na wanajeshi wale pale. Nimekuta wamezunguka kanisa, wamenipigisha magoti hapa, wakanipa adhabu ya kulala chini kwenye mchanga, niambia niwaonyeshe mlango wa kanisa. Wananiuliza, huyu ni mchungaji wa kweli? Tumesimama hapo, huyu mchungaji tunamtafuta, na Wanyarwanda wengi sana humu tunamtafuta, hatuonyesha Wanyarwanda aliowaweka, lakini mlango wa kanisa tuoni, na ndani tunasikia kelele, watu wanaomba, huyu mchungaji ni mchawi, ni mchawi kabisa kama tunavyoambiwa. Yule mama akawaambia, jamani, mimi najua huyu ni mchungaji, kwa hiyo mambo mengine kwa kweli siyajui. Yule mama mwisho wa siku asema walimpiga piga wakamsukumiza na mateke, akamwambia ondoka wewe, akaondoka. Sasa kwenye kuondoka, akiwa anaondoka na anaona mmoja baada ya mwingine wanatawanyika, wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Hakujua kilichoendelea, ndo anakuja kutusimulia. Alivyotusimulia, niliwaambia watu msitaruke, msiogope, Mungu yuko pamoja nasi, anatupigania. Ili mradi kwamba tunajua mimi sikuwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji wala kwa shetani wala kuzimu wala popote pale. Namwamini Yesu Kristo niliyemtafuta tangu ujana wangu mpaka leo nikiwa naokoka. Basi kwa tukaendelea pale. Katika kuendelea pale likaja tukio lingine. Hapo sasa vita inainuliwa kila ukicha. Likaja tukio lingine. Hapo sasa hapo maisha ni mazuri kwa kiasi, sio sana hivi, lakini niko vizuri. Hapo maisha sio magumu kwamba nakosa chakula, nakosa pa kulala, nakosa maisha yalikuwa mazuri kwa kiasi. Mungu alikuwa amenibariki kweli, na kibali nilikuwa na kikubwa. Siku zimepita chache, nilikuja kumuona OCD, nikaja kumuona na askari polisi amekuja naye.
Wanakuja na gonga hodi kwangu asubuhi asubuhi, wakaniita chumbani, nikaja. Kaniambia, bwana, mimi ni OCD, nimetoka wilayani, nimetumwa na mkuu wa wilaya, nimekuja na askari polisi huyu, nimetumwa kwako, kuna taarifa zimepelekwa, mkuu wa wilaya ametutuma anwani yako. Basi nikawapa. Nilivyowapa, OCD yule hakunificha. Aliniambia, bwana mchungaji, mimi tangu umeanza huduma hapa hukuwahi kuona na kuingilia, na tumeshaona na mara kadha wa kadha, ila wenzako ndio wanaokuchongea, lakini mimi sikuiweka kuwa ni wenzangu, isipokuwa nilijua shetani yuko kazini, anatafuta kuniangamiza na kuangamiza kile kilicho ndani yangu, ndicho anachokitafuta. Kwa baada ya kunifahamisha hivyo, nikazidi kupata ufahamu, lakini nikajua namna ya kujipanga. Nikajua hapa cha kujipanga nacho sio mtu. Shetani ananionyeshea kwamba wanaoshindana na mimi ni watu, lakini ni yeye. Kwa hiyo inatakiwa nipambane na yeye. Nikipambana na yeye nikamshinda, nitawashinda hata wale. Kwa hiyo nikajipanga, anwani yangu ikapelekwa kwa mkuu wa wilaya, akaniambia ukipigiwa simu na mkuu wa wilaya ujue ndo hizi hapa nilizopeleka. Basi mkuu wa wilaya hakuweza kupiga siku hiyo, tukaendelea na maisha. Katika kuendelea huduma ikaendelea kuwa kubwa, nafanya maendeleo hapo. Mimi lengo langu niache pale huduma imekaa vizuri, nimkabidhi mchungaji, mimi niondoke, sababu ndani yangu mimi nasikia ni mwinjilisti, ni mtume, nina huduma ya kitume, sitakiwi kukaa sehemu moja. Na nikifika sehemu lazima tu kieleweke, lazima tu kanisa litaamka tu popote pale, hata kama kanisa lilidumaaje. Pale nikapata vyombo vya muziki, nikaletewa vyombo vya muziki. Vyombo vya muziki hivi vinauzwa, vinafaa injili. Nikawa na balance kidogo ya hela tena, nikampigia dada yangu ambaye tunafuatana, nikamwambia bwana, nitumie hapo hela kidogo, 200,000 niongezee hapa, nikanunua huu muziki haraka haraka. Nimepata muziki mzuri nikaununua. Na yeye yani akaingia tu mfukoni mara moja akanitumia zile pesa, nikanunua. Nimenunua vile vyombo, vimekaa siku ya kwanza, siku ya pili viko store, siku ya tatu, ya nne, ya tano nakuja kuitwa, naambiwa store kumezungukwa na polisi na baadhi ya watu wamekuja kutafuta vile vyombo. Kufika, wewe ndo mchungaji? Ndio, mimi ndo mchungaji. Sasa tunataka vyombo hivyo vya mziki. Na hii nasimulia pia, wapendwa wana wa Mungu, unayesikiliza Promover TV na unayefuatilia Promover TV na ushuhuda wetu, ni kwamba ujue mahala ambapo tulikuwa tushafikia pia kihuduma, kwamba jitihada, bidii ya kumtumikia Mungu ninayo kubwa kubwa, na niko tayari kufanya maendeleo, lakini pia hata kuwa mwaminifu katika kile kilicho cha Mungu alichonituma kufanya. Nikaambiwa kuna vyombo vya mziki tumeambiwa umevinunua. Hivi vyombo bwana, kuna mtu ameripoti. Mtu aliyeripoti ni nani? Ni mchungaji. Anasemaje ni vya kwake? Anasema bwana, hivi vyombo kwanza tuvipeleke polisi. Nikamwambia hamna shida, wafungulieni store watoe, mimi sina shida. Kizuri kwamba polisi ni sehemu yenye usalama, haki itapatikana, vyombo vitarudi. Basi wakabeba vile vyombo vikapelekwa polisi. Kufika polisi nakutana kweli na sura mchungaji, mtumishi wa Mungu nayemfahamu, tena tunazungumzaga. Ambiwa vile vyombo bwana, vile vyombo vimerudishwa hapa. Waliyeuza hivi vyombo ni mama wa mtu mwenye hivi vyombo. Huyo kijana alikuwa ni mshirika wa huyu mchungaji. Alikopa pesa kwenye finka, zile pesa zikamshinda kurudisha. Kwa hiyo zilipomshinda kurudisha, akawa amekimbia.
Alipokimbia vile vyombo vikawa pale kwa yule mchungaji. Yule mchungaji akawa anatamani avichukue vile vyombo, akawa na pesa, vile vyombo vikarudishwa kwao na huyo kijana, vikakaa pale kwao na yule kijana. Sasa mwisho wa siku ndo mama mtu anakuja kuuza vyombo vile ili kwamba waanze kupunguza deni la Finca. Ndo mchungaji anasikia taarifa, anawapigia Finca kabla hawaja deni lao halijaisha. Finca wanainua jeshi la kuja kufanya nini? La kuja kudai vile vyombo. Na vile vyombo anataka vikitoka pale kwa polisi viende kwa mchungaji. Kwa mwisho wa siku, nilipojua hivyo nikasema hamna shida, kwa sababu aliyesimamia hili ni mtumishi wa Mungu na ameona Bwana sisi tunaenda kuvifanyia vitu ambavyo havina maana, na wakati sisi lengo letu ni kuhubiri Injili. Ndio maana akatoa taarifa kule, hamna shida, vyombo vifanye nini? Virudi, nikarudishiwe hela yangu, yeye achukue. Kwa mwisho wa siku nilivumilia, nilivumilia, polisi wakanisaidia, akanisimamia pale. Siku zilipita miezi kadhaa. Baadaye mimi nikaendelea kumuomba Mungu, Mungu tunda alinisaidia, pesa yangu ikaja kurudishwa. Lakini vyombo vikaondoka, vyombo sikurudishiwa. Vyombo viliondoka, pesa yangu ndo ikaja kurudishwa na yule mama wa yule kijana sasa, na yule mama akawa mwaminifu, ikarudishwa. Kwa mchakato vita, baada ya kuona imekuwa kali namna hiyo, ikabidi kanisa nilikabidhi pale, nikamkabidhi mchungaji. Nikamkabidhi mchungaji yule nikamuonyesha washirika wote, nikamwambia washirika ndo hawa hapa, mchungaji, kanisa hili liendelee, kazi ya Bwana isonge mbele, Mungu akubariki sana. Tukamaliza, mimi nikaanza safari, nikarudi tena Dar es Salaam. Nimerudi Dar es Salaam, nimetoka sasa Geita. Lakini huku matusi yanaendelea kuwa makali sana kila siku kutokea Geita. Ila bado tunaendelea kutumika. Ndo nikaalikwa nikiwa hapa Dar es Salaam, nilimuona hapo sasa wazo la kutaka kuoa sasa likaanza kuingia. Likaanza kuingia. Wazo la kutaka kuoa lipoingia, nikamuona binti mmoja wa mtoto wa mchungaji, nilikuwa namfanyia maombezi na huduma za counseling mara moja moja. Yule mtoto nilivyomuona,